Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 18 mwezi wa 4 mwaka 2024, siku nzuri kabisa, siku ya Alhamis. Kwa moyo mkunjufu kabisa ni kualike kunako dukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Sheikhani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Sheikhani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV underscore TZ, TikTok ni Toka Zamani TV na Twitter ni Toka Zamani TV underscore TZ. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni 46,000 kuajiriwa kupitia mikoa, wamo walimu 12,000 sekta ya afya zaidi ya 10,000. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 8 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika Samia kutunukiwa PhD ya uchumi, habari katika ukurasa wa 4. Kinana agiza viongozi kutoa ahadi hewa, habari katika ukurasa wa 3. Majaliwa atoa maagizo kwa MRC, dira ya taifa, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika wabunge wakomaa na kikokotoo, habari katika ukurasa wa 2. Dr. Mwinyi CAG kuimarisha utawala bora, habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Bilioni 510 kujenga laini ya umeme Chalinze Dodoma, habari katika ukurasa wa 3. Serikali yaguswa mdondoko shule za msingi, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Gazeti Habari Leo likipambwa na habari picha ikimwonyesha makamu wa rais Dr. Philip Mpango akiwa na tuzo aliyokabidhiwa na shirikisho la taasisi ya wakaguzi wa ndani Afrika AFIIA wakati wa mkutano wa 10 wa shirika hilo uliofanyika katika kituo cha kimataifa cha mikutano cha Arusha AICC jana. Taarifa zaidi ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kikokotoo moto bunge la charuka, wabunge waitaka serikali kuchukua hatua. Msukuma asema kitatengeneza taifa la watumishi wezi. Kinana apigwa swali na wastaafu, asema CCM inasikia kilio itafanyia kitu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti hili likiwa na nukuu ya mbunge Msukuma likisema hii inamaanisha kama mtumishi alikuwa apate mafao ya shilingi milioni 100 anapata milioni 30, ndio akaanze kujenga kaslop kanyumba. Lazima niibe tu kwa sababu najua hela zangu wale sitapewa. Hii ni nukuu ya Msukuma. Lakini pia gazeti hili limeandika nukuu ya Dr. Emmanuel Nchimbi, tatizo la kikokotoo linalalamikiwa sana na watumishi, imekuwa kero kubwa. Kuna muda lazima tuangalie wananchi wetu, wanachama wetu, tuangalie tutafika wapi, lakini kwa kadri inavyowezekana tunapaswa kutatua kero za wananchi. Hii ni nukuu ya Dr. Emmanuel Nchimbi. Lakini pia gazeti hili limeandika nukuu ya Kassim Majaliwa, waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akisema nitumie fursa hii kumtaka waziri wa kazi na ajira asimamie kuongeza wigo wa utoaji wa elimu ya mafao kwa watumishi kwa lengo la kujenga uelewa wa kutosha. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Pata nakala yako, some kwa undani zaidi. Gazeti hili limeandika mvutano TANESCO, mkandarasi na athari kwa jamii, habari katika ukurasa wa 3. Kiasi cha shilingi bilioni 262 kilichotengwa kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya kijamii hakijatumika mpaka sasa, hivyo wananchi, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika nyani bado tishio Moshi, raia wa Haha Moshi, wakazi wa kitongoji cha Nyawenda wilaya ya Moshi mkoani Kilimanjaro wamelazimika kuyakimbia mashamba yao kutokana na uvamizi wa nyani na tumbili. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika Dr. Salim afichua ndoto zake za UN zilivyokatishwa, habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Petroli Zanzibar kwa foleni, hofu kupotea tena ya tanda, habari katika ukurasa wa 10 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake mbele. Pata nakala yako usome kwa ndani zaidi. Jicho letu sasa ni katika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Kinana wapa ushauri mzito viongozi nchini, ni wale wanaotoa ahadi zisizotekelezeka, asema Wanakwamisha shughuli za maendeleo na kusababisha malalamiko kwa wananchi. Habari katika ukurasa wa 4. Gazeti hili limeandika Samia kutunukiwa udaktari wa heshima nchini Uturuki. Habari katika ukurasa wa 4. Mpango afungua mkutano AFIIA, azishauri serikali za Afrika. Habari katika ukurasa wa 4. Mradi wa USAID lishe wazinduliwa. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti hili likiandika serikali ya Marekani imezindua mradi wa USAID lishe wenye thamani ya dola milioni 40 unaopendekeza ushiriki wa muda mrefu kati ya Marekani na Tanzania na sekta binafsi katika kupanua upatikanaji wa vyakula vyenye lishe, huduma za maji safi kwa jamii. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Rushwa ya mgonjwa yamtokea puani daktari. Habari katika ukurasa wa 2. Aweso fedha za miradi ya maji zisiliwe mbichi. Habari katika ukurasa wa 3. Gazeti hili limeandika rais wa Ukraine ataka anga ya Ukraine kulindwa sawa na ilivyo Israel. Habari katika ukurasa wa 19. Fahamu umuhimu wa ziara ya Rais Samia nchini Uturuki. Habari katika ukurasa wa 16. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Nalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Rais Samia aidhinisha ajira mpya zaidi ya 46,000. Gazeti hili likiwa na nukuu ya Simbachawene ikisema kati ya nafasi hizo 12,000 ni kwa ajili ya sekta ya elimu na zaidi ya 10,000 ni kada ya afya. Nafasi hizo zitapunguza kwa kiasi kikubwa uhaba wa watumishi. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mbunge Msukuma adai kikokotoo mafao chanzo watumishi wezi. Habari katika ukurasa wa 7. Dkt Mwinyi, mapambano ya rushwa yanachochea maendeleo. Habari katika ukurasa wa 17. Watanzania wengi mabonge kisa kutozingatia ulaji unaofaa. Habari katika ukurasa wa 2. Mbunge ataka kauli magofu kutoendelezwa kwa ujenzi da. Habari katika ukurasa wa 3. Kinana aonya viongozi kutoa ahadi hewa. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe katika ukurasa wake wa mbele limeandika fursa kibao ziara ya Rais Samia Uturuki. Habari katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili limeandika michezo, Pacome fiti 100% kuitumikia Yanga. Habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Kinana akemea ahadi hewa, asema ahadi zisizotekelezeka husababisha migogoro kwa wananchi, ataka kabla ya uhamasishaji wananchi waelezwe utekelezaji wa ahadi. Habari katika ukurasa wa 2. Ushauri wa Dr. Mpango wa Afrika. Habari katika ukurasa wa 2. Rais Mwinyi azipa neno nchi za SADC. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ametoa wito kwa nchi wanachama za Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC kuona haja ya kuziimarisha taasisi zao zinazosimamia utawala bora zikiwemo ofisi ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Habari katika ukurasa wa 3. Fursa ya ajira 46,000 kada za elimu afya. Habari katika ukurasa wa 3. Gazeti hili limeandika Majaliwa uratibu benki ya ushirika waendelea. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limepambwa na habari picha ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa kwenye ndege, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akisalimiana na viongozi na wafanyabiashara mbalimbali aliyoambatana nao katika safari ya kwenda jijini Ankara nchini Uturuki kwa ziara rasmi nchini humo jana. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Pata nakala yako usome kwa undani zaidi. Ninalo gazeti Mwanahalisi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Makonda amuhujumu Samia kupukutisha kura zake, apuuza onyo la JK Rungu la msubiri. Habari katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Dili IPTL live, nyaraka zanyofolewa kumbeba Singasinga, sasa kuchotewa zaidi ya trilioni 1.8. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Mkakati kabambe wa baadhi ya viongozi wa serikali kutaka kukwapua mabilioni ya shilingi za walipa kodi kwa kushirikiana na Harbinder Singh Sethi Singasinga tayari umeiva. Mwanahalisi limegundua. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 2. TAKUKURU kukamilisha uchunguzi ukatili wa polisi Mbeya, habari katika ukurasa wa 8. Lakini pia gazeti hili limeandika hatutagusa masuala ambayo yako mahakamani, ndio utaratibu wa utawala bora, Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi.
Asije mwanasiasa kakudanganya kuwa ana uwezo wa kubadili maamuzi ya mahakama. Tunaamini chombo cha kutoa haki kikatiba ni mahakama. Amos Makalla. Gazeti hili limeandika masikini ukidhulumiwa haki yako, ukikimbilia mahakamani hautaweza kuipata mahakama. Mahakama zinanunuliwa, zijitafakari. Paul Makonda. Undani wa taarifa hizi ni katika kurasa za ndani za gazeti Mwanahalisi. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Nalo gazeti wa Machinga mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia kutunukiwa shahada ya udaktari wa uheshima Uturuki. Uongozi wake nchini watajwa kuleta mageuzi ya kiuchumi, kisiasa na kijamii. Neema yatarajiwa mikataba lukuki ya maendeleo kusainiwa baina ya Tanzania na Uturuki. Habari katika ukurasa wa pili. Majaliwa serikali itaendelea na utaratibu uanzishaji benki ya taifa ya ushirika. Habari katika ukurasa wa 4. Kinana awaka CCM awataka viongozi kutotoa ahadi zisizotekelezeka kwa wananchi. Akumbushe ziara ya mawaziri 6 mkoani Mara, zigo la mwangukia waziri Mwigulu. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga. Nalo gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi lenyewe limeandika Dr. Mwinyi ahidi kuimarisha taasisi za ufuatiliaji rasilimali za umma. Habari katika ukurasa wa pili. Polisi yashikilia 21 tuhuma za uhalifu. Habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika Dr. Samia kutunukiwa shahada ya udaktari Uturuki. Habari katika ukurasa wa 3. Iran Israel zaomba kupunguza joto. Habari katika ukurasa wa 9. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Ninalo gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia kutunukiwa PhD ya uchumi Uturuki leo, mageuzi makubwa aliyoleta yazidi kumbeba, sherehe kufanyika chuo cha Ankara. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Mwinyi afunguka mafunzo ya SADCOPAC Zanzibar. Habari katika ukurasa wa 5. Mwanasayansi anayewasoma watu muda mfupi kabla ya kufa. Habari katika ukurasa wa 12 hadi ukurasa wa 13. Ziara ya kimkakati yafungua fursa mpya. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika bandari ya Bagamoyo kutengewa bilioni 22 ni katika mwaka wa fedha 2024/2025. Habari katika ukurasa wa 3. Serikali yachukua hatua kulinda bei zao alizeti. Habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani na mikononi mwangu ndalo gazeti Mwanaspoti kata ya michezo na burudani lenyewe limeandika mtego huo, Mafaza waibeba Simba kwa Mkapa, rekodi tamu za mpaji Gamondi, Mwamba Lusaka kiungo ndio kinara wa mabao na asisti kwa Simba kwa sasa baada ya Baleke kuondoka. Mitambo ya mabao Aziz Ki na Pacome wamechangia jumla ya mabao 32 kati ya 52 iliyofungwa na Yanga msimu huu. Gazeti hili likiandika vinara wa mabao ligi kuu, Aziz Ki wa Yanga akiwa na mabao 14, Faisal Salum wa Azam akiwa na mabao 13, Kipre Junior Azam FC akiwa na jumla ya mabao 8, Yao Kouassi wa Yanga akiwa na jumla ya mabao 7. Hii ni kuelekea katika mchezo wa watani wa jadi Yanga na Simba utakaopigwa Jumamosi weekend hii. Gazeti hili limeandika Pazi ahadi huruma huko BDL, Azam FC yashusha fungu Yanga Sports Club. Kesi ya Dube Azam, shauri hilo litaanza kusikilizwa leo kuanzia saa 4. Habari katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Europa leo Alhamis ni Atalanta versus Liverpool, mchezo utapigwa saa 4 kamili usiku Gewis. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti usome kwa ndani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu. Ninalo gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, katika ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo na burudani lenyewe limeandika Yao aongeza mzuka Yanga, beki wa kulia wa mabingwa wa soka wa Tanzania bara Yanga Kouassi Attohoula Yao amepona majeraha yake na anaweza kucheza mchezo dhidi ya upinzani wao wakubwa Simba uwanja wa Benjamin Mkapa Jumamosi. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Yanga Azam zatamani fainali shirikisho. Klabu za Yanga Azam kila moja inatamani kukutana na mwenzake kwenye mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho la CRDB Babati Manyara Juni 2. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kagera ya ng'ara Geita Prison sare. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mr Ibu kuzikwa Juni 28. Habari katika ukurasa wa 21. TOC ubalozi Ufaransa Kuhamasisha Olympic, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania Alhamisi ya leo. Asante kwako kutuchagua, asante kwa kuwa nasi.